Kwa ajili ya kazi maalum, wengine walikuwa kwa ajili ya kuleta matumaini, na wengine Mwenyezi Mungu aliwaleta kwa kuonyesha maisha ya Yesu atakapokuja, na pia kwa kuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu anaumia sana juu ya dhambi ya uasi katika swala zima la maagano. Mmojawapo ya hao manabii alikuwa ni Nabii Yeremia. Yeremia alipoletwa duniani aliletwa kwa kusudi maalum kubwa, na akaja kwa kazi hiyo ya kung'oa, kuharibu, kubomoa, kutengeneza na kupanda. Alipoanza kazi hiyo ya kung'oa vile vyote ambavyo vilikuwa kinyume na Mwenyezi Mungu, alipata upinzani mkubwa sana. Na upinzani huu ulikuja kutoka kwa wale watu aliokuwa nao wa karibu, aliokuwa amewaamini. Walimfanyia mabaya, walimtenda vibaya, na matendo yale aliyofanyiwa leo hii ndipo anasali mbele ya Mwenyezi Mungu. Anatamka maneno magumu, anasema, ole wangu mama yangu kwa kuwa umenizaa. Akasema, nimekuwa ni mtu wa kuteta, ni mtu wa mashindano na dunia yote. Hakuwa na utulivu. Na unaweza kupita katika nyakati za mashindano katika maisha yako. Unaweza kupita katika nyakati za Nabii Yeremia. Muda wote upo kwenye mashindano tu. Wenzako wanakuwa na utulivu, wenzako wanafanya mambo yao wametulia, lakini wewe upo kwenye mashindano. Sasa unajiuliza, haya mashindano kwa nini yanakuja hivyo? Mara kwa mara ukienda sehemu ni upinzani. Kila ukifanya hivi na hivi, kuna watu ambao wamekaa wanakuvizia, utasema nini leo hii? Sasa nyakati kama hizi zikija, usijione kabisa kwamba wewe ni wa kwanza. Tayari alishakuwepo Nabii Yeremia. Na kikubwa sana ambacho wanachopambania ndani mwako si kwa sababu ya ile nafasi uliyokuwa nayo, bali kile ulichokuwa nacho ndani mwako. Kile ulichokuwa nacho ndani mwako ni kikubwa sana. Utume uliokuwa nao ndani mwako ni mkubwa sana. Kwa hiyo watakushambulia kwa maneno, watakuvizia kwa kila hali, wakuharibu, alafu baadaye ujinenee maneno wewe mwenyewe uweze kuwa kinyume chako wewe mwenyewe. Yaani uweze kuwa adui wa nafsi yako wewe mwenyewe. Na ukishajinenea hayo maneno wewe mwenyewe, maana yake umekwisha. Alifika Nabii Yeremia akaanza kujinenea maneno mabaya. Nini? Maumivu yalikuwa yamezidi kwake. Akajinenea maneno mabaya. Na hili neno naomba nikupatie siku ya leo kwamba popote pale utakapoenda una maadui wengi. Kila sehemu kuna maadui. Maadui hao wanakuja kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho ndani mwako na ambacho inabidi ukishike sana. Ndio maana Biblia imesema kwamba shika sana kile ulicho nacho, asije yule muovu akafanya nini? Akakinyang'anya. Huyu kijana Yosefu ambaye alikuwa amekataliwa na ndugu zake hadi wakamuuza, akaenda kwa Potifa. Mke wa Potifa naye alipomwona kabisa kwamba ni kijana mzuri, akataka kuzini naye. Yule kijana aliamua kukimbia. Alipokimbia, mke wa Potifa alishika nguo, aliamua kumwachia nguo, alafu yeye akashikilia kile alichokuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa amemleta kwamba katika utumishi wake aje aiokoe dunia isije kaangamia kwa njaa. Maana yake kwamba dunia nzima ingekufa, ingeangamia kwa njaa kama angeingia katika swala zima la ile dhambi. Baadaye akawa ni mtu wa kukaa peke yake, huyu Nabii Yeremia. Akasema kwamba sipendi tena kukaa katika mabaraza ya watu. Akakaa peke yake. Kwa hiyo kuna nyakati kweli unaweza kuwa umekaa peke yako, huna msaada, watu ambao ulikuwa umetegemea wa kuweza kusaidia wameondoka wote, uko peke yako, unakuwa ni mpweke. Sasa nyakati za upweke hizo ndipo nyakati za uponyaji. Sasa kuna watu wengine sasa anaweza kama amekaa peke yake, ameweka kinywaji fulani kiendelee kumburudisha. Hauko peke yako, una mdhamini, na hiyo mdhamini anakupoza tu, ukija pale matatizo yanakuwa pale pale. Sasa ukiwa peke yako namna gani? Uwe peke yako na neno la Mwenyezi Mungu. Ndio huyu sasa Nabii Yeremia amesema kwamba maneno yako yameonekana kwangu, amesema nami nikayala, yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu. Kwa nyakati ngumu utakazopita, neno la Mwenyezi Mungu liweze kuwa faraja kwako. Soma tu neno la Mwenyezi Mungu, na Mungu anaongea nasi kwa namna ya ajabu sana. Unaweza kuwa unapita katika kipindi kigumu, ukichukua Biblia ukifungana naye utashangaa tu ile neno, jipe moyo, Unasikia neno linakuja, ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu katika nyakati kama hizo huwa linakuwa ni neno la faraja kwako. Kwa hiyo usije ukakata tamaa, ukashika vitu vingine. Shika neno la Mwenyezi Mungu au shika rozari. Basi Mwenyezi Mungu anakuja baadaye, amepiga makelele mengi sana na huyu Nabii Yeremia juu ya majeraha aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anamwambia, akasema hivi, sikiliza, ninajua changamoto unazozipitia, najua kila kitu. Akasema nataka ufanye kitu kimoja, rudi, ingia ndani ya nafsi yako, jirudi, fanya mabadiliko ndani mwako, simama vizuri na mimi. Akasema ukijirudi ndani ya nafsi yako, ukisimama imara, akasema nitafanya haya yafuatayo. Amesema kwamba nami nitakufanya kuwa ukuta na boma la shaba juu ya watu hawa. Unaona kabisa kwamba ni maadui zako. Amesema kwamba watapigana na wewe. Kwa hiyo neno pia la faraja, usiogope, watapigana na wewe. Amesema kwamba hata wakipigana lakini hawatakushinda. Ndio neno la faraja hilo. Usije kuogopa vita. Amesema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Amesema kwamba maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe na kukuponya na watu hawa wabaya. Amesema nami nitakukomboa katika mkono wa wenye kutisha. Mtakatifu Yosefu atuombee tunapopita katika nyakati ngumu. Mtakatifu Yosefu aweze kuwa mlinzi wetu katika nyakati zote ngumu za mashindano, kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Kwa jina la Baba na la Mwana